Uboreshaji wa doria ndani ya hifadhi ya mazingira asili ya Chome iliyopo wilayani Same unafanywa kwa kushirikisha kamati za mazingira za vijiji umesaidia kudhibiti kwa asilimia kubwa shughuli za binadamu ndani ya msitu zilizokuwa zikichangia uharibifu. Kutoka Same, Kilimanjaro, Mwanaidi Mkwizu na ripoti hii.
Kijiji cha Mhero ni miongoni mwa vijiji vinavyozunguka hifadhi hiyo ya mazingira asili ya Chome, ambacho kamati yake inatajwa kushiriki kikamilifu kukomesha vitendo vya uharibifu wa mazingira ndani ya msitu.
Na bado pia hata kwenye shughuli nyingine kama za uzimaji wa moto huwa tunasaidiana nao sana. Kwa kweli ni msaada mkubwa sana hizi kamati. Tunaomba tu elimu zaidi iimarishwe na pia wapate misaada zaidi ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa sababu ukizingatia watumishi ni wachache. Kwa mfano kama hapa Chome ni mtumishi mmoja. Kwa hiyo zikiwepo hizi kamati na huyu mtumishi aliyepo mmoja, kwa hiyo kazi itafanyika vizuri sana.
Kwa kutambua umuhimu wa kamati hizo kwenye uendelevu wa hifadhi na kuhakikisha kuwa zinakuwa na nguvu, mfuko wa hifadhi wa milima Tawi la Mashariki EMCF umekuwa na utaratibu wa kuzijengea uwezo, ikiwemo kuwapatia mafunzo na kuwanunulia sare pamoja na vitendea kazi vingine.
Umekuwa ukisaidia kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo kusafisha mipaka, doria, kutoa fedha kwa ajili ya doria ambazo zinashirikisha kamati za mazingira, wale wahifadhi wanafanya pamoja na kamati za mazingira, na vile vile kupanda miti kwa maeneo ambayo yameathirika labda na moto au labda uchimbaji wa madini kwa ajili ya kurudisha ule uoto wa asili uliopotea.
Kwa kweli mfuko huu umesogeza sehemu kubwa sana, maana mpaka sasa hivi kwa kamati ya mazingira wameweza kufanikiwa kufanya kazi kubwa sana, na mpaka sasa hivi tumefanikiwa kukamata wahalifu mbalimbali, miongoni mwao ni wafugaji wa ng'ombe ndani ya msitu.
Bi Esther Manongi ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya mazingira katika kijiji cha Mhero.
Baada ya kupata mavazi haya, hata unapokutana na mhalifu katika msitu, kwanza anakutambua kuwa wewe ni nani, lakini pia na nidhamu pia katika msitu kwa sasa toka tupate haya mavazi imeanza kuonekana. Tuna ratiba yetu kwamba kila baada ya muda fulani tunaenda na elimu msituni kuangalia mazingira.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Mhero, kata ya Chome, wilayani Same, mkoani Kilimanjaro, mimi ni Mwanaidi Mkwizu, ITV.